Utatusaidia uombe kwa ajili ya hii neno ili liote mizizi ndani mwetu katika jina la Yesu.
Amen. Ndio neno nashuka, tutaitikisha kwa Mungu na maombi. Amen, amen.
Amen.
Mzuri ni kuitika kupita mu majaribu. Bukristo butukwamo, tuitikie kuingia mu majaribu ndio tutenda mbinguni. Haleluya. Utaona mtu mwingine majaribu nakuya, oh, mimi naacha na vya Mungu, mimi biacha hivi na hivi. Hapana. Ushakumchika Yesu, tuko kondane mpaka twende mbinguni. Kama huyamwamini ingaliki mambo ingine. Kwa sisi tushakumchika Yesu, hiyo sasa tushakupima asali butamu bwa asali.
Amen.
Hakuna namna tena kuacha, tushakushikia butamu bwa asali. Maana yake shi tuko paka contraire kwenda mbinguni. Majaribu kwa kumsafari ya imani. Kwa hivi tutaingia mu maombi sisi wote. Tuko naomba tumwambie Mungu, tunapenda Bwana wetu utushindie katika majaribu. Kisha mwisho tukuone. Huu naomba na mimi unafikisha na maombi. Tuombe Yesu Kristo. Baba, katika jina lako Yesu. Mungu wa mapendo na rehema, kimbilio letu, tunashukuru sana Baba. Tunashukuru kwa neno inashuka leo Mungu. Unatuambia mambo makubwa ya kusema. Tushinde majaribu Bwana. Tusiogope Bwana. Tuisurmonte. Kwani tunajua tuko watu Yesu. Tuibariki msafari ya imani Baba yangu. Tuibariki msafari ya imani. Hii sauti inashuka kwetu leo. Unatufundisha, unatukumbusha ya kwamba tusikimbie majaribu. Tusikimbie majaribu. Lakini tunajua hata majaribu ipite ipite, Yesu utatupitisha tu. Asante sana kwa neno yetu ya leo Bwana. Tunabariki mtumishi wako Yesu Kristo. Tunambariki kwa siku ya leo Mungu. Ulijua hii neno itafika kwetu leo utakutuambia. Bwana, bado misingi ya ulimwengu ulijua. Asante kwa neno ya leo Bwana. Ubarikiwe Bwana. Kwa kazi Bwana tushakubeba. Tunajua majaribu ni mingi. Yesu wewe ulipita majaribu, lakini ulisurmonte Bwana. Leo tunakuabudu, leo tunakutumikia juu ulishinda majaribu. Utusaidie Bwana juu ya dunia hii. Mungu mkamilifu na Mungu mwenye nguvu, hatutaogopa majaribu, lakini tunajua Mungu tutasurmonte kitu chochote Bwana. Asante wetu Mungu. Ubarikiwe muumbaji wa mbingu na dunia. Tunasema asante Baba, tunashukuru jina lako. Amen, amen. Ndio tutakomboa muda mbio mbio, watumishi wa Mungu wanakuwa tayari ya kutuacha. Najua 18 anapasha kupanda tena kule. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amina. Mungu akubariki mtumishi. Asante kwa ajili ya neno. Barikiwe. Amen. Mungu atusaidie tushinde majaribu na mwisho tukafurahi naye mbinguni. Amina. Amen. Wakati huu tutaenda kumtolea Mungu sadaka. Sadaka, tutaenda kumtolea Mungu sadaka wakati huu.
Nitakushukuru namna gani? Nitakuimbia namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakuimbia namna gani? Baba yangu mie namna gani? Owe owe namna gani? Baba yangu mie namna gani? Owe owe
Tuombe kwa ajili ya sadaka.
Tuombe tumshukuru Mungu. Baba, asante tena Mungu kwa muda kwa mfalme juu ya sadaka.
We worship you, our Lord.
Asante Mungu, bariki watoto wako wote Bwana, amenyosha mkono wake Baba, hata huyu mwenye kunyosha Baba, tunajua Yesu upate kumbariki naye wote Baba, masikio yake ibada siku ya leo Bwana, acha Yesu upate kumbariki, upate kumbariki kizazi chake, upate kubariki familia zake Baba, katika jina la Yesu Kristo.
You are worthy to be praised. You are Alpha na Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised.
Wacha Baba sadaka mkononi mwako Yesu, acha Baba Yesu wakfu kanisa yako Baba, Baba, katika jina la Yesu Kristo.
You are Alpha, you are Alpha na Omega.
Acha Yesu yote mkononi mwako, wewe ni Mungu wa uzima Baba, Mungu wa upendo na Mungu wa karama Baba, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti.
We worship you, our Lord. You are worthy
Amen.
Amen.
to be praised.
Amen. Amen. Napenda kumkaribisha pastor kwa matangazo na kuweza kufunga ibada.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ndio, tunakumbusha tu communique tuko nayo maombi ya 3 jours, jeudi, vendredi, samedi ndio tamaliza. A partir ya 16h tunafika hapa 16h, ndio 17h tunaanza maombi. Saa moja tu ya maombi, saa moja maombi, saa moja maombi. Ujishikie kufunga kama mgonjwa, ukule utumie tu chakula kidogo, lakini ufike kwa maombi. Amen. Maombi tutaombea kule chini, tutakuyo tutaenda mkale kanyumba kule chini. Maombi pa maombi, hakuna kupiga keyboard, hakuna nini, maombi tu, maombi tu. Amen. Acha tuombe na ndugu pale wetu eko na sauti, tuombe. Tamuita paka papa pasteur Bernard atatuombea, afunge mkutano, tumkaribishe na yeye ndugu atupatie kile anapenda seme.
Nyumbani mwa
Karibu baba mzazi.
siku zote za maisha yangu.
Tuombe. Baba, tunakushukuru kupitia jina la Yesu kwa kupatia muda pia nyumbani yako, kwa sababu tulikuwa na kiu yako ndio maana tunakuja hapa.
Nazo zitanifuata mimi,
Hakuna mwenye alitoka nyumbani yake na nguvu yake, wewe utuita tukuja hapa Baba. Acha ubariki watoto yako wote walikuja hapa.
takaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
Bariki neno letu tulisikia. Bariki maombi tuomba hapa. Bariki manyimbo tuliimba juu ya utukufu yako Bwana. Bariki kanisa yote.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi,
Acha kanisa iendelee na upendo na kufuata sheria zako na mapenzi yako Bwana. Tunasikia pastor anatangaza maombi. Wakati maombi itakuwa tayari, kutoka jaribu itakuwa
takaa nyumbani mwa Bwana
mtu atakuwa na hamu ya kuomba tena. Lakini Mungu, wewe unaongoza kanisa.
siku zote za maisha yangu.
Wewe mwenye kanisa, wewe katika mazoezi kiu ya kutafuta uso wako kupitia jina la Yesu Kristo. Neno inasemea pastor, haiko yeye mtu ndio anasema, wewe Mungu ndio anasema ndani yake.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
Baangalie ile kitu unasema ndani ya kanisa, kwa sababu bila maombi tunajaribia sana njia kwa chana dunia hii.
siku zote za maisha yangu.
Tunavunja pepo yote ya kukatala kuomba itoke ndani ya watu kupitia jina la Yesu Kristo.
Hakika wema nazo fadhili
Tunakaribisha Bwana wewe peke ndani ya maisha yetu, ukuwe mbele ya kutuongoza kwa kila kitu tutafanya. Asante
zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
Bwana, bariki kanisa, bariki pastor, bariki watu wako wote ndani ya kanisa hii. Kazi yote wanafanya Bwana, bakie mkono wako mbele, baongoze Bwana kwa neema yako. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Amen. Piga Yesu mikono katika jina la Yesu. Ndio, najua tuko ni mwisho wa kutubariki. Tutamkaribisha ndugu, tutamfanya translate. Aseme kama anamaliza tunatengeneza kanisa. Wazazi tunaweka kwa drink pale, tunakula pamoja, tunakunywa kwa tayari maji, tunawashindikiza. Karibu, karibu aseme tuko mwisho mjina la Yesu Kristo.
No joo, terve terve.
Jambo.
Mun nimi on Aleksi.
Jina yake ni Alexi.
Mä oon täältä Oulusta, mä oon 19-vuotias.
Anaishi hapa Oulu na iko na miaka 19.
Ja että mä teen tämmöstä palvelutyötä.
Anafanya hii kazi ya kupalvelu.
Kirjaa.
Anapatianaka vitabu kuhusu Kristo.
Eli tämän kirjan nimi on Rapsodia todellisuuksista.
Hiyo kitabu jina yake ni Rhapsodia.
In English it's Rhapsody of Realities and joo, mä tänään toivon, että mä voin antaa teille kaikille yhden kirjan.
Ya anatoiva kama leo angeweza kupatia umoja hata wewe nani kitabu kimoja uweze kusoma.
Ja se on hyvä kirja, siinä on Jumalan sanaa ja mä oon itse lukenut sitä nyt 2 kuukautta.
Ni kitabu kia mzuri na kiko neno la Mungu, yeye mwenyewe ashakisoma kwa miezi 2 hivi.
Että jokaisella maailman kielellä se on saatavilla.
Ya kinapatikana kwa kila lugha ya hapa yenye iko hapa ya duniani.
Eli jos te ette puhu suomea, niin silloin te voitte tilata todennäköisesti ilmaisella sen myös teidän omalla kielellä.
Asema kama ongei ki Finnish unaweza ukatila kwa lugha yoyote yenye unajua, na ni sio kulipa, ni ya kwa bure kabisa.
Joo, ei mulla muuta. Oikein mä oon kiitollinen tästä kokemuksesta. Täällä on ollut tosi hyvä ilmapiiri tänään. Mä tykään.
Anashukuru kwa hii experience yenye alipata hapa na nafurahi sana kuona tuko na umoja.
Joo, kiitoksia teille. Yes.
Asante.